Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo waasi wa M23 wametangaza kusitisha vita kwa sababu za kibinadamu. Hali katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma, ambapo waasi wa M23 waliuteka kikamilifu mji wa Goma, hali ya kibinadamu sio safi kabisa. Tukizungumzia hali za kibinadamu, tunaangalia shughuli za kibinadamu kiujumla, mahitaji muhimu kwa wananchi ambao wapo Goma. Tukiangalia swala zima la upatikanaji wa umeme, swala zima la upatikanaji wa chakula, madawa, maji, imekuwa ni swala gumu mno katika mji wa Goma baada ya waasi wa M23 kuteka mji wa Goma na baadhi ya mashirika ya misaada kujiondoa Goma mpaka pale hali itakapokuwa shwari na kurudi kuendelea kutoa misaada. Lakini wamesitisha vita na sio kwamba wameondoka Goma, bali bado wapo Goma na wanaendelea kuishikilia Goma pamoja na vijiji vingine. Kinachosubiriwa ni kuona hatima, mwisho wa mzozo huu ambao umekuwa ni mkubwa mno utakuwa ni kitu gani? Tunafahamu ya kwamba Jumamosi viongozi wa SADC na EAC watakutana Dar es Salaam, Tanzania, kujadili mzozo huu na kuweza kupata mwafaka wa nini kifanyike ili mzozo huu uweze kumalizika. Lakini pia viongozi ambao watakuwepo ni Rais wa Rwanda Paul Kagame pamoja na Rais wa Kongo Felix, ambaye pia alikuwa akidai ya kwamba Rais wa Rwanda amekuwa akiwasaidia waasi wa M23 kutaka kuipindua serikali ya DRC. Lakini pia hapo hapo Rais wa Rwanda Paul Kagame akadai kwamba Kongo kwa kushirikiana na SADC, vikosi vya SADC SAMIDRC wanapanga kuishambulia Rwanda na kuipindua serikali yake. Kwa hiyo watakutana kuzungumza, mwafaka upatikane na hatima ya mzozo huu ambao umepelekea wananchi zaidi ya 900 kuuawa, lakini pia zaidi ya 4,000 kujeruhiwa na maelfu ya watu kukimbia makazi yao, lakini pia wengine bado wakihofia kurejea Goma kwa sababu ya usalama. Wanawake wanahofia kubakwa, lakini pia kupoteza maisha kwa sababu muda wowote kinaweza kikanuka tena. Wamesitisha vita kwa muda kwa sababu za kibinadamu na sio kwamba wameondoka Goma. Bado Goma ipo chini ya udhibiti wa M23. Na kubwa zaidi ni kwamba kuuteka mji wa Goma, hiki ambacho wamekifanya M23, kuudhibiti mji wa Goma ni suluhu la mgogoro wa vita DRC. Moja kwa moja tuangalie kiundani zaidi, lakini pia kuna mengi ambayo yanaendelea. Nadhani hapa utafahamu baada tu ya M23 kusitisha vita kwa sababu za kibinadamu. Waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda sasa wanaudhibiti na kuuendesha mji wa Goma ambao ndio mkubwa na muhimu zaidi katika eneo la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya Rwanda kukataa ya kwamba hawahusiki na hawana wanajeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Mataifa pamoja na nchi nyingine kubwa duniani wamekuwa wakitaka Rwanda pamoja na M23 kuondoa vikosi vyao huko Goma. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba vikosi vya Rwanda vipo na inasadikika ya kwamba wanajeshi 3,000 mpaka 4,000 wa Rwanda wapo DRC. Mji wa Goma ndio makao makuu ya kiutawala wa jimbo la Kivu Kaskazini, na baada ya Kinshasa na Lubumbashi, Goma ni mji wa tatu kwa ukubwa nchini DRC. Pia ni kitovu cha biashara kubwa ya madini ikiwa ni pamoja na dhahabu, coltan, bati na biashara za madini mengine kutoka migodi tajiri huko Masisi, Walikale na kwingineko katika mkoa huo. Ni makao ya mashirika mengi ya kimataifa ya misaada na ni kituo cha jeshi la Umoja wa Mataifa, jeshi kubwa zaidi la Umoja wa Mataifa la kulinda amani MONUSCO, pamoja na vikosi vya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kutoka Afrika Kusini, Tanzania na Malawi vipo katika mji huo. Hivyo kuanguka kwa Goma ni dhahiri kuwa ni pigo kubwa kwa serikali ya Kinshasa pamoja na washirika wake, lakini pia hatua muhimu ya kusukuma ajenda ya kundi la M23 pamoja na washirika wake katika mgogoro wao na serikali ya nchi hiyo. Swali muhimu zaidi ni kuwa wakati vita ikiendelea, japo M23 wametangaza kusitisha mapigano wakati wakiwa njiani kujaribu kuteka mji mwingine muhimu wa Bukavu uliopo katika jimbo la Kivu Kusini. Je, M23 kuiteka Goma pamoja na miji na vijiji vingine katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini kunaweza kuleta suluhu ya vita ambavyo vinaendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kujibu swali hili ni muhimu kuangalia kiini cha mzozo wenyewe, kwani hii ni mara ya pili kwa M23 kuuteka mji wa Goma. Mnamo mwezi wa Novemba mwaka 2012, M23 iliuteka mji huu kwa siku 10 baada ya majeshi ya DRC kutoroka, lakini baadaye waliondoshwa na kikosi maalum cha kulinda amani cha kikanda kilichokuwa chini ya mwamvuli wa MONUSCO ambacho kilijumuisha wanajeshi wa Tanzania, Afrika Kusini na Malawi. Hali inavyoonyesha ni kuwa mwaka huu, tofauti na ilivyokuwa mwaka 2012, M23 hawana mpango wa kuishikilia Goma kwa muda mfupi kwa kuwa tayari wamesogeza mstari wa mbele wa mapambano kuelekea Bukavu, japo katika tangazo lao la kusitisha mapigano la Jumatatu usiku wametangaza kuwa hawana nia ya kuuteka mji wa Bukavu. Lakini katika tangazo hilo hilo wamelaani kile walichodai ni jeshi la Kongo kutuma ndege za kivita kuua watu katika maeneo ambayo yamekombolewa. Kwa mujibu wa M23, ndege hizo zinatokea katika kiwanja cha ndege cha Kavumu ambacho kipo karibu na Bukavu. M23 pia wameendelea kusisitiza pia kuwa SADC inapaswa kuondoa vikosi vyake kutoka Afrika Kusini, Tanzania na Malawi, wakisema misheni yao DRC haina uhalali tena. SADC pamoja na jumuiya nyingine za kikanda na kimataifa zikiwemo Jumuiya ya Afrika Kusini EAC, nchi zenye uchumi mkubwa zaidi duniani G7 na Umoja wa Mataifa UN wamelaani vita vinavyoendelea na kutaka mapigano yasitishwe. Wote wanalaani waasi kuteka maeneo ya nchi yaliyo chini ya serikali halali ya DRC. Rwanda imekuwa ikisisitiza kuwa kinachoendelea DRC ni tatizo la ndani ya DRC na linatakiwa lisuluhishwe na serikali ya nchi hiyo ambayo wanadai imeshindwa kufanya hivyo na kuwalazimu M23 kudai haki zao kwa mtutu wa bunduki. Jumuiya ya kimataifa pia ilipinga vikali mwaka 2012 M23 kuteka maeneo ya nchi hiyo ikiwemo Goma na hatua kadhaa kuchukuliwa ikiwemo kushambuliwa kwa M23, japo suluhisho la kisiasa halikupatikana. Swali gumu katika mgogoro unaoendelea sasa ni je, suluhu ya kudumu ya kisiasa itapatikana? Tusubirie kuona nini kitatokea ambapo viongozi watakutana kujadili hali ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na watakutana Tanzania. Suluhu ndicho kitu ambacho kila mmoja juhudi za upatanishi anasubiria kuona kama zitafanikiwa. Juhudi za upatanishi wa kikanda juu ya utatuzi wa mzozo wa DRC, M23 na Rwanda kupitia mazungumzo ya Nairobi na ya Luanda yaliyoongozwa na rais wa Angola na rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta na kutumwa kwa vikosi vya Afrika Mashariki na vile vya SADC zimeshindwa kupata suluhu ya amani kufikia sasa katika eneo hilo la mashariki mwa DRC. Kikosi cha walinda amani wa Umoja Mataifa ambacho kinafahamika kama MONUSCO ambacho kimekuwa DRC kwa miaka takriban 30 pia kimeshindwa kumaliza mzozo wa mashariki mwa DRC. Pande zote pia zimekuwa zikilaumiana kwa kukiuka makubaliano ya amani ambayo yangeweza kuleta suluhu la mzozo huo. Anasema suluhu la mzozo wa DRC litapatikana kwa njia ya kisiasa na kidiplomasia na sio kwa hatua za kijeshi ambazo zimekuwa zikishuhudiwa. Jambo la kwanza, kunapaswa kuwa na muktadha wa kufahamu ni nini kinachoendelea Rwanda DRC. Kwa wasuluhishaji ni muhimu kuangalia chimbuko la kihistoria zaidi na kufahamu chimbuko la mzozo. Tukifahamu historia ya vita na malumbano itakuwa ni njia nzuri, amesema Dr. Minde. Kulingana naye, suluhu ya sasa ni kuwakutanisha mahasimu na kuwaleta katika meza ya mazungumzo. Hata hivyo, anasema mzozo huu hauna suluhisho moja tu. Mzozo huu unahitaji suluhisho la usitishaji mapigano, suluhisho la muda mfupi la utekelezaji wa michakato ya amani inayoendelea, kwa mfano mchakato wa Luanda uliokwama kutokana na Rwanda kutokubaliana nao na mchakato wa Nairobi uliosusiwa na rais wa DRC Felix. Aidha, amesema suluhu nyingine inayoweza kudumu ni kuunganisha michakato hii miwili ambayo itawaleta wahusika wa mzozo huu kutoka EAC na SADC kwa kuwa ndio wanaoweza zaidi, wanaoelewa zaidi hali halisi ya mzozo wa DRC pamoja na chimbuko lake. Viongozi wa SADC na EAC wanatarajiwa kukutana jijini Dar es Salaam Ijumaa na Jumamosi ya wiki hii kujadiliana kuhusu mgogoro huo. Funzo lililopatikana miaka 12 iliyopita ni kuwa vita peke yake haiwezi kumaliza mgogoro huu, hivyo wanahitaji kukaa katika meza kuangalia ni namna gani wanaweza wakazungumza na kumaliza vita hivi ambavyo vimekuwa ni gumzo na maelfu ya watu wanazidi kukimbia makazi yao, lakini pia mzozo kama watakapokutana Dar es Salaam, SADC na EAC, marais watakutana, watazungumza, watashindwa kuafikiana, basi mzozo unaweza kuwa ni mkubwa zaidi. Tuachie maoni yako na endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.